Habari za muda huu mpendwa msikilizaji na mwanachama unayetusikiliza kwa wakati huu. Msikilizaji, lengo la kipindi hiki ni kuelimisha wewe mwanachama wetu kupitia kipindi cha ZSSF ni hifadhi yako. Kwa muda huu ungana nami mtayarishaji wako Riziki Stanley kishirikiana na fundi mitambo Shawal Mohamed Ham na Yusuf Al Hassan. Kwa niaba ya uongozi wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, ni vyema basi tukawa wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Tupate ujumbe mfupi.
Unajua, baada ya kustaafu nilidhani maisha yatazidi kuwa magumu, ila ghafla nuru imewaka mbele yangu.
Hata mimi pia nimezaa salama mtoto wangu, japokuwa nilikuwa na hofu sana ya kipato, kwa kuwa sikuweza kufanya kazi kipindi chote cha ujauzito na hata nilipojifungua, ila nuru imewaka mbele yangu.
Iwache nuru ing'ae. Huu ni mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF. Kuwa mwanachama wa ZSSF na ujiwekee akiba ya sasa na baadaye. Unaweza kujiunga na mfuko wa hiari na ujiwekee kiasi chochote unachohitaji kuweka, na kuna mafao mbalimbali kama vile mafao ya ulemavu, mafao ya urithi, mafao ya uzazi, mafao ya upotevu wa ajira, mafao ya kuumia kazini na kadhalika. ZSSF inapokea wanachama kutoka wizara na idara za serikali, sekta binafsi, jumuiya, vikundi vya sekta isiyo rasmi na hata watu binafsi. Mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF ni sehemu salama. Utakapokuwa mwanachama utapatiwa kitambulisho na unaweza kujua kiasi cha michango yako yote unayoweka kwa urahisi sana. Ili kuwa mwanachama, fika katika ofisi ya ZSSF iliyo karibu nawe. ZSSF, kwa akiba ya sasa na baadaye.
Msikilizaji, katika kipindi chetu cha leo tutaelimishana kuhusu vipi mfuko wa hifadhi ya jamii unashirikiana na masheha. Mengi zaidi basi utayapata kufikia kipindi hiki. Msikilizaji, ndani ya studio yetu leo hii basi tumemwalika mkuu wa kitengo cha mafao ambaye ni ndugu Musa Yusuf. Atatuelezea vipi mfuko wa hifadhi ya jamii unashirikiana na masheha katika kazi zake, mbali ya kuelewa kwamba mfuko huu una shughuli nyingi unazozifanya, mbali ya kutoa mafao, uwekezaji na vitu mbalimbali, lakini lazima iwe inapata watu wa kuwahusisha ili kuona jamii nayo iko mbele katika hifadhi ya jamii. Karibu sana.
Sana mtangazaji.
Asante. Naam, nafahamu kwamba mkuu mna mambo mengi mnafanya mbali hayo mlioyataja, lakini tuje moja kwa moja ZSSF, vipi mnashirikisha masheha katika kazi zenu kuhakikisha kwamba mnaweza kufanikisha ama mnaweza kufikia yale malengo ambayo mmeyapanga kupitia kwa jamii, kwa sababu hii ni hifadhi ya jamii, inalenga jamii moja kwa moja.
Kama inavyotambulika ya kwamba masheha ndipo serikali inapoanza kufanya kazi. Masheha ni moja kati ya maafisa ama wateule ambao wameteuliwa kwa ajili ya kuona kwamba zile shughuli za serikali basi zinaanzia pale. Kwa nini? Kwa sababu pale ndo jamii inapoanzia. Jamii ni watu, kwa maana hiyo wao wanakuwa ni viongozi katika mitaa ama katika tunaita ni shehia. Sasa na sisi ZSSF kwa kuliona hilo, basi tumekuwa na sisi kwa namna moja ama nyingine, shughuli zetu ni lazima tuwashirikishe masheha. Kwa mfano sisi tunafanya uwekezaji. Kwa maana hiyo tunapotaka kufanya uwekezaji ni lazima tukaonane na sheha na kukaa naye na kumweleza nini ambacho tunataka kukifanya katika shehia yake. Lakini tunashirikisha katika huduma zetu za ZSSF. Huduma zetu manake sisi moja kati ya kazi yetu ni kusajili wanachama waajiri na waajiriwa. Sasa tunashirikisha watueleze na kutupatia taarifa ni labda waajiri gani ambao kama ni wapya wako katika shehia zao ama wamejitokeza katika shehia zao. Sasa wao wanatupa zile taarifa ya kwamba kujua kwamba shehia fulani kuna mwekezaji mpya ameanzisha labda kama hoteli, ameanzisha kiwanda ama ameanzisha hiki. Sasa sisi tunamwangalia katika kanzi data yetu, yani database, ya kwamba je, huyu mtu tayari ameshasajiliwa? Kama bado, basi taarifa ile inatusaidia na tunafuatilia na kwenda kuweza kumsajili. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo jingine ni kwa ule bwana sheha ama masheha wao huwa wanakutana na watu ama wale watu katika sheha zao, basi kwa namna moja ama nyingine huwa kwa baadhi ya mambo lazima waende kwa sheha ili aweze kupatikana. Kwa kuliona hilo, na sisi baadhi ya mambo tunataka mwanachama wetu ama wanufaika wa ZSSF, basi waanzie kwa sheha kabla kuja kwetu. Kwa maana hiyo, kupitia kazi hizo ama kupitia dhana hiyo, basi sisi kwa namna moja ama nyingine hatuepukani na bwana sheha. Ni kama vile samaki na maji. Kwa hivyo samaki bila maji basi hawezi kuishi. Kwa hivyo na sisi kwa kuona umuhimu wao tunasema na shughuli zetu lazima tuwashirikishe masheha. Hapo ndo unapopatikana ushirikiano wetu.
Asante, ni ushirikiano mkubwa, ni ushirikiano mzuri, kwa sababu tukiona wao ndio wanalenga moja kwa moja katika jamii, katika mambo yetu mengi. Sasa tuje mbali ya kuwashirikiana na hivyo, mnawafanyia nini masheha hadi kuhakikisha hawa masheha na wao wanakuwa ni moja ya ZSSF na kuweza kutambulika zaidi, lakini vile vile kujua nini dhamira yenu mmekusudia katika mfuko?
Yumkini kuna baadhi ya masheha ni wanufaika wa ZSSF, kwa maana kwamba walikuwa labda ni wanachama wa ZSSF na baadaye wakawa wanufaika wa ZSSF. Kwa kusema ABC watakuwa wanaielewa ZSSF ni kitu gani. Lakini kuna wanachama wengine, kuna masheha wengine hawakuwa wanachama wa ZSSF. Sasa kwa kuliona hilo, tumekuwa tukifanya forum tofauti ama tukiwa tunakutana nao kwa namna tofauti. Kwa mfano, tunaweza kukutana nao kwa njia moja kwa moja ama kwa njia isiyokuwa moja kwa moja. Kwa njia isiyokuwa moja kwa moja huwa tunawashirikisha wa viongozi wao ambao ni wakuu wa wilaya ama makatibu tawala wa katika sehemu hizo. Basi huwa tunapeleka taarifa na baadaye huwa zinawafika. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili ni kwamba tunakutana nao kwa kuwatayarisha vikao hasa maksusi na kuweza kuzungumza nao kwa lile ambalo tunahitaji kuzungumza nao. Kwa mfano, mwaka jana mkurugenzi wetu Bwana Nasor Shaban Amer, yeye alifungua milango kabisa kwa kuwaita masheha katika ofisi ya ZSSF na hatimaye aliwapa nondo ama nyenzo za kazi, vitendea kazi ambavyo ni vya ZSSF, yeye aliwapatia.
Ya kiutendaji sasa.
Sasa ile ni mfano kwamba aliwaita akazungumza nao na baadaye akawapatia kitendea kazi. Sasa sheha katika ofisi yake basi viko vitendea kazi ambavyo ni vya ZSSF. Ile ni namna ya kwanza. Namna ya pili, huwa tunaandaa mikutano. Mwaka jana ilikuwa 2024 na huko nyuma tulikuwa tukikutana nao, lakini na mwaka huu 2025, mwanzo wa mwaka huu, basi ZSSF imeandaa vikao ama mikutano ambayo itawashirikisha masheha wote katika wilaya zao.
2025
Tukizungumza masheha wote, kwa maana hiyo wale wapya na wale wakongwe ambao wapo katika usheha, basi ZSSF imeandaa mikutano ama vikao. Na nikueleze tu ndugu mtangazaji ya kwamba kikao cha mwanzo kwa mwaka huu cha kukutana moja kwa moja na masheha basi kitaanza kwa mkoa wa Mjini Magharibi. Kwa hivyo kikao hicho kitakutanisha masheha wote wa mkoa kwa pamoja. Tukizungumza masheha wa mkoa, manake kutoka wilaya ya Mjini, wilaya ya Magharibi A na wilaya ya Magharibi B.
Magharibi, Magharibi B.
Kwa mkoa wa Mjini Magharibi tumesema tutawakutanisha kwa pamoja, yaani katika eneo moja, na katika wilaya nyingine tutakwenda kwa kila wilaya kulingana na nafasi yao na kulingana na maeneo yao. Naweza kusema labda tukishamaliza mkoa wa mkuu, tukimaliza mkoa wa Mjini Magharibi tunaweza tukaenda kaskazini Unguja, tukakutana nao katika wilaya ya Kaskazini A na wilaya ya Kaskazini B, na baadaye tutamalizia kusini.
Unadhani kwa kufanya hivyo mtafikia malengo?
Kwa sababu tunahisi na tuna matumaini ya kwamba kile ambacho tunakusudia kukipeleka kwa masheha basi tutakuwa na matumaini nacho, kwa sababu kile cha mwanzo ambacho tumekipeleka basi kinafanywa kazi. Baadhi tu ya masheha kutokana na upya wao, ama kwa kuwa vile vile kuna baadhi ya mambo wanahitaji kukumbushwa, basi hicho ndio ambacho tunatarajia kukifanya. Lakini tunahisi na tuna imani kubwa kupitia masheha, basi kile ambacho tunakusudia kuwapelekea basi kitakuwa Itafanyika.
Asante sana. Kipindi chetu ni muda mdogo, lakini tunataka tujalize ili hakikishe kwamba kapu letu linaweza kuwa limejaa, lakini na vile vile ujazo wake uwe wa kima ambacho kitaweza kutosheleza kwa kugawa kwa watu wote. Hebu tuje katika hiki mkutano ambao mtaweza kufanya. Mmeupangaje huu mkutano na watu mtawaridhisha vipi, ama wao wenyewe masheha watafaidika vipi na hiki kikao ambacho mmekifanya? Kwa sababu tushasema ni wa Mjini Magharibi, ina maana watakofika pale ni wa Mjini Magharibi, alafu tutakwenda sehemu nyingine. Kwa maana kwa hao wa Mjini Magharibi ambao tumealika, ili tunasema hivi waje ambao wale wamealikwa, ili na sehemu nyingine tumesema tutawafikia kwa muda mwingine. Hebu tuje kwa masheha ambao wamealikwa wote wa Mjini Magharibi. Tutakuwa tuna nini ambao tunahakikisha kwamba nao masheha wataweza kufaidika, lakini na vile vile na sisi tutafikia kile ambacho tumekilenga.
Mkutano huo wa awali kwa mwaka huu tutaufanya kama alivyosema kwa mkoa wa Mjini Magharibi, na tunatarajia utafanyika tarehe 12, siku ya Jumatano hiyo, na tunamtarajia mwenye mkoa wake atakuja kututilia baraka katika kikao kile. Sasa ambayo tutaweza kuyajadili kwa pamoja ama tunakusudia kuyapeleka kwa masheha wahusika. Kwa mfano, labda kuna ishu ya madaftari ambayo walikabidhiwa na mkurugenzi mwendeshaji. Tutataka kujua ufanisi wao, kama kuna changamoto, kuna ugumu, kuna urahisi. Lakini kwa wale ambao watakuwa wapya, hawakuwahi kupatiwa elimu juu ya kutumia madaftari yale, basi itakuwa ni wakati mwafaka kuweza kuwapatia elimu hiyo. Lakini kuna masuala mengine kama nilivyosema, masheha wana wahudumia wanajamii, yani raia. Sasa sisi raia huwa tunawataka baadhi ya vielelezo waende wakavichukue kwa sheha. Sasa tutawaelewesha ule kielelezo bora kinavyotakiwa kifanywe na sheha ili kiondoshe migongano ama kiondoshe changamoto pale ambapo sisi ZSSF tunakipokea. Kwa maana hiyo itakuwa ni mkutano ambao tutaweza kuelimisha hicho. Lakini tunatarajia kuelezea mwelekeo wetu wa ZSSF, lakini kama hiyo haitoshi, na wao kupata nafasi ya kuelezea changamoto ambazo wanakabiliana nazo pale ambapo ZSSF inahitaji huduma kutoka kwao.
Asante, nimeridhika kwa hilo na natumai wale ambao wanatuangalia nao watakuwa wamepata vitu au wamepata ile taswira nzuri. Kila pahali kunakuwa kuna mwenendo wake, kunakuwa na taratibu zake. Sasa tuje katika zile taratibu ambazo moja kwa moja tunamfikia yule sheha kama tulivyozungumza, lakini sasa tutakuja na taratibu nyingine, unaelekea na Pemba.
Naam.
Kwa sababu lazima tuzunguke kote, tuna wanachama wetu Unguja na Pemba, kwa maana na Pemba watafikiwa au je wa Pemba tutafanya utaratibu gani kuweza kufanya mawasiliano?
Unguja na Pemba. Mikutano hii itafanyika katika wilaya zote Unguja na Pemba kwa tarehe ambazo watajulishwa wao masheha, lakini watajulishwa na wakuu wa wilaya husika ili kuweza kuwataarifu na kusaidiana nasi katika kuratibu vikao hivyo muhimu. Sasa niwatoe wasiwasi wale masheha wa Pemba na wao basi kama ilivyokuwa ZSSF ipo Pemba, basi na wao panapo majaliwa inshallah tutaweza kuwafikia na kuweza kuzungumza nao na kuweza kuviratibu kwa pamoja na kukutana nao hao masheha katika wilaya zao husika.
Naomba kwa kumalizia utaje ile tarehe ambayo kutafanyika kikao hicho cha masheha, lakini na vile vile utoe maoni yako kuhusiana na hayo kupitia kwa masheha.
Kwa mkoa wa Mjini Magharibi, nikimaanisha masheha wa wilaya ya Magharibi A, wilaya ya Magharibi na wilaya Mjini, basi kikao kitafanyika tarehe 12, siku ya Jumatano, tarehe 12 mwezi wa pili, na eneo watakuwa wamejulishwa ni pale katika ukumbi wa Michenzani Mall. Basi tumeweka pale kwa sababu ndio katikati, hata wale ambao watatumia labda usafiri wa umma, basi pale ni rahisi kuweza kufikika. Nitoe wito tu masheha wasidharau kikao hiki, basi wahudhurie kwa
Msikilizaji naye mwanachama wetu unayetusikiliza kwa kipindi chote hicho, bila shaka umenufaika na elimu hii inayotolewa katika kipindi chote hicho kwa siku yetu ya leo. Kumalizika kwa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine vizuri ambavyo vinawajia kufikia hapa redio.
Lakini vile vile usahau mfuko wa hifadhi ya jamii huwa nakupa elimu tosha ili kuelewa nini kinafanyika kupitia ZSSF. Kumbuka ulikuwa nami mtayarishaji wako na msimulizi wako Riziki Stanley, fundi mitambo Shawal Muhammad Zam na Yusuf Al Hassan. Kwa maoni ama ushauri, wasiliana nasi kwa anwani zifuatazo: Mkurugenzi Mwezeshaji, Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar, sanduku la posta 2716 Zanzibar, ama kwa barua pepe info@zssf.o.tz. Hadi wiki ijayo tukutane tena kwa usikivu mwema kwa vipindi vinavyoendelea, na asante.
ZSSF, ZSSF, ZSSF.